Bwana Chebor, wacha huyu Chebor ambaye ni mbunge wetu hapa, simama pale usalimiane.
Basi asante sana Your Excellency. Kwanza kabisa nataka kushukuru wewe kuwa hapa siku ya leo, na hii barabara ya Rironi Mau Summit, ile shida tuko nayo hapa Salgaa, Your Excellency, ni hii parking yetu ya Salgaa. Tunaomba hii parking itengenezwe mzuri, hii ya Salgaa. Bas, number two, tunaomba ikiwe na package, iwekwe loops kidogo, ingie hapo Salgaa, ingie pande hii, iwe package moja hii ya Rironi Mau Summit. Number two, nataka kusema nimeshukuru leo kwa kutaja barabara ambayo inaitwa Neswet Salgaa Mariashoni. Hii Neswet watu wengi wajajua Neswet ni pale karibu na kambi ya moto, ikuje Lengenet, ikuje Burgei, ikuje Rongai Town, iende namna hiyo. Kwa hivyo tumeshukuru Your Excellency. Hiyo ndio tabu kubwa. Number two, tunataka kushukuru Your Excellency, au ulisahau tu kidogo, tulibahatika kupewa manyumba ya watoto ya shule Harvest. Tuko na 1200 units pale Harvest na ni kwetu ni Rongai. Number 3, tunataka kushukuru kwa hiyo barabara umesema kutoka Njoro kwenda kutoka Ngata Gate kwenda Njoro. Tunashukuru sana Your Excellency. Number 3, tunataka kushukuru tuko na affordable housing next. Kwa hiyo barabara unazindua, tumepewa nyumba 500 na ya police tumeomba nyumba 60. Na ningetangaza leo Your Excellency, kwa sababu pengine ulisahau kidogo, tuko na soko kubwa hapa Salgaa ambaye kwa hiyo package ya affordable housing imewekwa soko ya Salgaa. Kwa hivyo asante sana Your Excellency. Ya mwisho, wazee ya sehemu hii wameniomba ya kwamba wako na shamba hapa town eka 5, wanataka primary school Your Excellency. Na wameniambia leo rais ya kwanza kufika Salgaa ni wewe. Nasikia Museveni alisimama peke yake hapa akipita, lakini ya kwanza ni wewe. Kwa hivyo hiyo shule iko hapa ndani ya eka 5 jameni. Si niambie rais anisaidie hata na 20 million tuanzishe hiyo shule mara moja. Si Mungu akubariki sana Your Excellency. Thank you very much.
Mjumbe wenu amesema hapa tutawajengea parking, lorry park kubwa sana, ndio isaidie biashara ya hii area, si namna hiyo? Na hiyo barabara ya kutoka Neswet kutoka kule juu, ndio hiyo nimesema. Hiyo barabara itapita hapa iende mpaka Mariashoni, iteremke iende kona ile ingine. Tumeelewana? Na vile vile hiyo maneno mjumbe wenu amesema ya soko hapa, mimi nataka soko kubwa ijengwe hapa, na nitaangalia kama ni ile soko ndogo nitawaongezea pesa tujenge soko ya milioni 200 hapa.